Katika kufunga darsa hii napenda kuchukua nafasi kuwatahadharisha Waislamu kongamano linalotangazwa. Kuna kongamano la masufi mahurafi wanalotangaza kwamba watafanya tarehe 1 mwezi ujao wa Disemba katika Holy Flat. Nadhani kama ni Sheikh Zayed. Kuna tangazo, matangazo hayo, matangazo yanatangazwa kwa vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo tutahadharisha Waislamu wasiende katika kongamano lile, kwa sababu ni kongamano la kisufi, halina faida yoyote kwa Ahlusunnati wal Jamaa. Wale wahadhiri wanaotangazwa wote ni masufi, wote ni mahurafi, wote ni watu wa bid'a. Ahlusunnati wal Jamaa wanatakiwa wasichukue ilmu wala wasichukue faida yoyote kwa watu wa bid'a, kwa athari ya Ibn Sirin iliyoko katika Sahihi Muslim, anasema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, angalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Kwa hiyo watu wa bid'a ilmu haichukuliwi kwao, na wale wanaokuja wale wahadhiri wote ni watu wa bid'a, wote ni masufi, wote ni mahurafi. Kwa hiyo mseje mkenda kule mkapotezwa. Maanake asli ya kukatazwa kwenda watu ni kwamba watakwenda kuambiwa maneno, watakwenda kuambiwa bid'a, watakwenda kufundishwa bid'a, halafu ziingie katika akili zao, wawe kama wao, wawe ni watu wa bid'a. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunawatahadharisha nyote msiende katika mihadhara hiyo inayotangazwa. Kama kweli ni watu wa kweli, wafundishe vitabu kama tunavyofundisha sisi. Wakae wafundishe vitabu, wafundishe Waislamu ilmu, lakini hawana kufundisha ilmu. Wana misikiti mikubwa mikubwa, miaka 10 mtu yuko msikitini, ni imamu, ni khatibu, hajafundisha hata kitabu kimoja. Sasa huo sio ukweli, huo ni kuonesha kwamba wale ni mahurafi, hawafundishi watu ilmu. Waislamu wanatakiwa wafundishwe, wafundishwe ibada zao, wafundishwe akida yao sahiha, wafundishwe manhaji yao sahihi, lakini wao hawafundishi, kuonesha kwamba ni watu wa bid'a, wanafundisha bid'a tu. Kwa hiyo msiende kule, msiende mkafundishwa bid'a zikaganda katika nyoyo zenu na katika akili zenu, kwani bid'a ni haramu. Mtume sallam amekataza hadithi nyingi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mtume anasema mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo katika dini, basi jambo hilo linarudishwa na kukataliwa. Kwa hiyo msiende kule, msije mkafundishwa bid'a halafu zikaganda katika akili zenu mkawa katika watu wa bid'a. A'adhana Allahu wa iyyakum minashirki wal bid'a. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.